Baada ya mwanamwali kuandaliwa, na basi kwa muda huu hivi ndivyo ambavyo muonekano halisi wa mwanamwali Genevieve alivyoonekana baada ya kila kitu kuwa kimeandaliwa. Nafikiri hivi ndivyo mwanamwali huyu anaitwa Genevieve. Kiukweli amedamshi alivyopendeza. Sherehe imefahana na itafahana kweli kweli. Hii ndiyo mali ya Mr. Merveille Massa. Hakika mashallah. Hii ni Love Balance ambayo ipo maalum kwa ajili ya kuja kukava tukio hili la kihistoria la ndugu au la Mr. Merveille. Ndugu mtazamaji wa Love Balance kupitia Joez Media, kama nilivyokuambia kwamba dukani hatumwi mtoto. Leo ni siku muhimu, siku kubwa sana katika historia ya maisha ya mzee Itongano Massa ambayo inafanyika hapa R1. Ni siku muhimu sana ambayo tunashuhudia anapata mke wa kwanza, naye si mwingine ni dada Genevieve pamoja na Merveille. Leo ni siku yao muhimu sana ambayo wanakwenda kuianza safari ya ndoa. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye machache akiwa kama mwanafamilia mpya, familia ya mzee Tongano Massa. Tutazungumza naye machache kwa niaba ya Love Balance. Dada Genevieve,
Genevieve.
Genevieve anaitwa Genevieve. Leo ni tarehe 2 za mwezi wa 12 2025. Siku ya leo kwako ina tafsiri gani au ina maana gani kwenye maisha yako?
Leo ni siku ya kipekee sana ambayo nimekwenda kuona sasa Valere Amour. Maanake nafurahi sana. Yeah, I'm so very happy. Ndio.
Hivi ndugu Merveille, wewe na Merveille mlikutana ilikuwa mwaka gani kwa mara ya kwanza?
Pour la première fois tulikutana, hii relation haina muda mrefu sana.
Haina muda mrefu sana.
Maanake tulikutana mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Yeah.
Mlikutana kwenye mazingira gani?
Hiyo ni siri bwana. Maanake hiyo msiongei.
Hauwezi ukatuambia mlikutana mlikuwa wapi au ulikuwa wapi ndo mkakutana?
Kwanza mwanzo tulikuwa tunajuana tu. Lakini siku moja tu nilionaga ameniandikia akaniuliza kama umeolewa. Nikamwambia bado. Akaniambia nataka nije nikuone. Nikamkaribisha nyumbani. Alifika, tukaongea, kawa nimemuelewa, tukaelewana. Nikamwona tu ni mtu muhimu, tunafaana yani. Na tukaanza love story.
Kwa hiyo ina maana kabla ya hapo mlikuwa mnafahamiana kama vile marafiki wa kawaida?
Ndio.
Okay. Vipi kwa niaba kwa upande wa shule au kwa maisha tu ya kawaida ya mtaani?
Kwa maisha mtaani.
Kabla ya hajakuambia lolote, je, kwa upande wako ulivyokuwa ukimwona mtaani, unavyokuwa unamzoea, je, ulikuwa na feelings zozote au ulikuwa unahisi lolote, ulikuwa na hisia yoyote kuhusiana naye?
Hapana.
Na vipi alivyokutamkia, alivyokuambia nataka nije nikuoe? Kwako hiyo message, neno fupi, ulilipokeaje kwa muda huo?
Maana yake nikisema destiny ya mtu ni destiny ya mtu. Alipofika Nilijihisi tofauti na nilimpokea wa tofauti sana, tofauti na wanaume wengine wote. Nilikuwa ninamfahamu tangu mwanzo, sifa zake mbaya nilikuwa sizijui kwa kweli. Nikaona sina sababu ya kumzingua. Ndio.
Merveille, kwako ulivyomuona au baada ya kutamkia neno kwamba anataka kukuoa, ina maana neno anakupenda. Kwako wewe ulivutiwa na nini kwake, au kitu gani ambacho labda kilikusukuma hisia zako na kuweza kumkubalia?
Kwanza faso yake ya kuishi. Niliona kuongea kwake inaonyesha tu ana hekima nyingi sana. Yeah. Binafsi tu nilivutiwa naye tu. Yeah, maana sikuwa na sababu ya kumkatalia. Nilimpenda tu bila sababu. Yeah.
Kabla ya kukutana naye ulikuwa na vigezo vyovyote vya kumpenda mtu? Na maana ili mimi Genevieve niwe mke wa mtu fulani lazima mtu huyo akizi vigezo 1, 2, 3. Ulikuwa na vigezo vyovyote?
Nilikuwa naangalia tu akili ya mwanaume. Capacité mentale yake basi.
Okay.
Yeah.
Kama hiyo ndio ilikuwa kigezo kikubwa kwako, je, kwa Merveille baada ya kutamkia ulihisi anacho?
Ndio.
Okay. Labda baada ya kutamkia hukuwa na kipengele chochote ambacho labda ulihisi hajakizi kwako nje ya capacity mentale? Je, ulikuwa na kipengele kingine chochote kama vile ambacho kilikuwa na doubt kwa Merveille?
Relation yote hamwezi kuwa parfait mkila façon. Kila mtu ana madhaifu, ifaa kuchukuliana kama.
Baada ya kuwa mmeanza safari ya mahusiano, ulivyomkubalia naye akawasilisha ombi nawe pia ukamkubalia, je, familia ilimpokeaje yeye, lakini pia familia yake ilikupokeaje wewe?
Familia yangu walipenda sababu tunajuana. Yeah. Na familia yake nao unaona mwenyewe wanapenda sana. Yeah. Maana yake familia zote zimefurahi. Si.
Katika maisha ya mahusiano ambayo mmeyaishi kwa muda, je, mawifi zako unaona ana dada wengi sana ambao wanao hapa. Je, wenyewe kama wenyewe, achana familia ile labda baba mama, lakini mawifi ninavyotaka kusema, umewaonaje katika muda wa mahusiano?
Walikuwa mafriend zangu sana. Wakati nilikuwa nikija huku mara nyingi wao ndio walikuwa wananiweka, wananikava. Maana kama mawifi zangu walikuwa mabesti sana. Yeah.
Na vipi kuhusiana na unajua kwenye maisha yote ya mahusiano kuna ile kwamba tumeona vitu vingi vinatokea, familia nyingi mnaweza mkaanza vizuri, lakini baadaye kuna kuwa na misunderstandings zinatokea ni nyingi. Kwako wewe una wish nini? Je, kila ambacho tunakiona, unajua sasa hivi watu ni wengi wanaweza kaanza vizuri, lakini baada ya muda unaona kunaanza kuwa migogoro baina ya mtu na mamkwe, baina ya mtu na familia kwa ujumla. Kwako wewe, changamoto ambayo inakabili familia nyingi au ndoa nyingi zinaanza vizuri lakini zinamalizika vibaya, kwako changamoto hiyo unajipangaje kuikabili kama vile Genevieve katika maisha yako ya ndoa?
Mimi ni wasihi tu mtuombe Mungu, maana hii safari ni ngumu kwanza. Mimi mwenyewe yani hapa sielewi. Maana kwa nguvu zangu na akili zangu siwezi. Ninaomba ile ya Mungu, Mungu atusaidie tuweze kuelewana, tujifunze kuishi. Namna ulikuwa unaishi kwenu, so utakuja ukaishi na ukweni. Yani mtusaidie maombi, sio mnatupigia pigia vineno hapo ili tushinde, yani mtuombe Mungu tuweze. Yeah.
Na upande wa mme, Mr. Merveille, umesema ni mwanamume ambaye umempenda, ulimfahamu kabla na mlivyokuja kuingia, yani kiukweli kwa upande wako amekuridhisha. Je, unahisi unajipangaje kuhakikisha kwamba unamiliki status yake kwako, lakini pia wewe naye unamiliki status yako kwake?
Ili kusolve na kuendo baadhi ya changamoto ambazo zinatokea kwenye mahusiano mengi, kwa sababu kuna wengine ambao wanapiga jicho lingine.
Hiyo swali ni ngumu.
Nitaka kumaanisha ili kuendelea kulinda ule upendo baina yenu, ili kuendelea kulinda upendo ambao nyote wawili mmekwenda kuafikiana kwa pamoja, unajipangaje kulinda upendo ili baadaye usije kuingia dosari, kwa sababu walimwengu ni wengi na wanaangalia kwa jicho lisilokuwa nzuri. Wewe kwa upande wako unajipangaje kulinda upendo ambao labda mmekwenda kuanzisha?
Ni muombe tu awe mwaminifu kama nilivyo mwaminifu kwake, na zaidi ya yote tumshirikishe Mungu kwa yote. Kwa mahusiano kuna changamoto nyingi, na hata kwa muda mchache ambao tumekaa tumepitia mengi mazito, lakini pamoja na Mungu tutayaweza.
Moment gani ya furaha ambayo mmepitia kwenye mahusiano kabla ya leo ambayo unaikumbuka, ambayo hautaweza kuisahau siku zote?
Siku alikuja kwetu. Siku alikuja kwetu kujitambulisha, ilikuwa moment ya furaha sana. Nisikia ameniheshimisha sana. Yeah.
Kuna yoyote ya huzuni ambayo au isiyokuwa nzuri kwako bad ambayo kidogo au ku... Ndugu mtazamaji wa Joez Media, kama ambavyo nimekuambia mapema kwamba dukani hatumi mtoto, na leo mjomba AI7 tulikuja maalum kwa niaba ya Love Balance ya Joez Media ili kuhakikisha tunatimiza mwaliko maalumu kwa ajili ya kukava tukio la leo. Kiukweli kama unavyomuona mwanamwali, hakika amependeza, na hafla leo itafahana kweli kweli, kwa sababu kila kitu kimeenda kwenye mpangilio. So nikuombe wewe uweze kutufuatilia na uweze kushuhudia matukio, mtiririko wa matukio kadri yatakavyokuwa yakiendelea. Kwa hiyo nikushukuru sana, ni kuombe uweze kuwa pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho. Asante sana.